Ujue Karume yuko mbali, na ukimwona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere basi ujue Kawawa yuko mbali. Mimi na Haji tulikotoka mbali sana. Mgambo ana cheo la Florida na Sebla. Sisi watoto wa mjini kindakindaki, mfalme wa nyuki, mbele nta nyuma asali. Mpaka sisi umetuona tumekaa hapa, usimsusie shamba nguruwe. Hawa vijana kwa makusudi kabisa, Mgambo ana cheo. Hawa vijana wamejitoa.
Mgambo ana cheo?
Atapata wapi cheo? Hata hivi. Wamejitoa katika jambo ambalo sisi wa Tanzania tunajivunia. Lakini kuna jambo amelizungumza Haji hapa la kitaifa, sensa. Tunapiga umomo tango utambayo ngendani ukazae. Lazima tuandikishane, lazima tujuane. Sio tunakuja lugha lugha tu hapa. Lakini kikubwa zaidi burudani. Burudani. Nasema kabisa kindakindaki mfalme wa nyuki, mbele nta nyuma asali. Sisi watoto wa Dar es Salaam mpaka tumekuja hapa. Mjukuu wa Bikinogire huyu. Yesu mama yake Mariamu. Mama yake mzazi kazaliwa na Bikinogire kutoka Bagamoyo. Sisi tukifeli basi hakuna mtu yote atakayefaulu. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sijawataja hawa watu waloshughuli. Unajua shughuli yote bwana, usimsifie mcheza ngoma tu, yule anemtunza. Haji sasa hivi yuko Kuala Lumpur. Mimi nampongeza. Anawaka Haji. Sio unakaa na wasiwasi kama vile unauza sigara bwege bwana. GSM K4S Security Clouds ambaye Mbwiga na mimi nimerudi hapo tena. Utango utambayo ungeendani ukazae. Utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe. Baba Ngariba, mama Nyakanga, mjomba Dobi. Shule umefeli. Somo gani ulipenda? Mapumziko. Mwalimu akiumwa bora afe. Unafeli sasa. Nimerudi Clouds. Peace room tayari unapata mambo mengi siwezi kutaja maana itakuwa mipango hiyo. Asas bila maziwa wewe kifua chako kitakuwa lugwa lugwa. Lakini kuna Azan Sports Foundation. Sikiliza kwanza, mimi nimesoma Road and Maintenance and Construction Foundation. Azani Sports Foundation. Ina maana vitu tunavitoa chini. Haji huyu msimuone hivi. Akilikamata dimba sisi tulikuwa tunapata tabu timu yake ya mtaa Bonde. Lakini kipindi anakuja mtaani kwetu kulikuwa na mtu anaitwa Mselemu. Kaletewa mpira na babake mdogo Kasim Manara kutoka Australia, akaanachezea ndani tu. Akitoka nje anakuja kumsikiliza Mogera. Manara si mchezo, ngoma ikikaa chini uchukui. Sio ni watu tu unauza samaki afu majina huyajui. Hii shughuli sisi tunaijua, hauna cheti huu. Samata katoka Ulaya anakuja kucheza. Alikiba kwao muweza. Namjua mimi Alikiba kama ninavyojua mashati yangu ya mtumba. Kipindi hicho mimi namfuata mwenzangu kule anaitwa Sofia. Naenda kwa Saidi Ulembo, Alikiba dogo dogo. Sasa watoto wanatukutanisha hapa. Jamani wa Tanzania tujae. Utango utambayo ungeendani ukazae. Mimi nimemaliza tu. La Florida haina zebra.
Fraud haina?
Zebra.
Haiwezekani bwana.
Utapakaje rangi? Na kuna udongo.
Ewa, jamani mmesikia tunaondoka fraud haina zebra.
Zebra.
Haya basi sasa ndugu zangu, kama mna maswali basi tuulizane maswali tukawae. Leo yaumul jumaa, fasau ila dhikrillah wadharul bai'a. Leo sio siku kidogo ya mchezo mchezo, leo ni siku tukufu.
Swadakta. Swadakta. Swadakta.
Maswali jamani. Wachezaji ambao aidha amecheza nao Kongo ama amecheza nao Europe, ambao kipindi hiki cha likizo wako watakuwepo Tanzania. Shida ya ligi ya Kongo ilisimama lakini imeanza tena. Bana, hii mambo yenu sijui mnaekaje. Mimi mtaalamu wa kuongea, sio mtaalamu wa vitu hivi. Hawa wachezaji ligi yao tumeambiwa inaendelea tena, kwa hiyo ni ngumu kuwapata. Lakini kuhusu kina Ander Herrera na wachezaji wengine wa Ulaya ambao wako likizo hapa, ni ngumu sana kuwapata kwa sababu moja. Unajua wenzetu wakisema wanaenda likizo, ndio maana mtu kaja na hawara yake, kaja na mkewe, kaja, yani inakuwa ni total likizo. Hata juzi nilikuwa na tunaongea klabuni kwetu pale, sasa bana tunaenda kumaliza ligi lakini tutakuwa na off. Mimi ninavyofahamu off ni off kweli. Kwa mfano mimi nikisema bwana naenda likizo, sitaki kuongelea habari ya mpira kabisa, hata kuongea chochote kuhusu na waandishi sitaki. Totally rest.
Akili inawaza kitu kingine tu, ni bata tu, ni kuangalia wanyama tu, au ni kuogelea tu. Sasa kumpata mchezaji kama Ander Herrera ambaye kaja hapa kuangalia wanyama na kuangalia hifadhi zetu na kwenda kwenye Zanzibar ni too hard kwa principle za kawaida za wazungu na principle za kawaida za likizo sahihi. Tumeambia sisi, hata sisi wachezaji wetu, jamani, tukianza likizo tunataka sio tunakuona tumekupa likizo siku mbili na kuona Kibwana Shomari unakatiza milima Uluguru, tatupa tabu mpira utakapokuwa sasa ligi inaanza. Wachezaji wetu kama Kibwana yule Waluguru Dickson, wale shehe wakati wa likizo mwaka juzi si mwaka jana, likizo imepoa kuna anga. Mimi nimeenda Morogoro kwa shughuli zangu, nimemkuta yule Kibwana yuko mlimani juu. Sasa basi shekhe, hii likizo ya wapi wewe?
Vipi? Dunia ni leo.
Dunia hii wewe tulia bana, pumzika, kipindi cha ligi kianza, pre-season utaanza mbio zako. Kwa hiyo na hawa wazungu si rahisi sana kumpata. Tutajaribu kuona tunapata wachezaji gani na mwenzetu Samatta kwa sababu ana connection hiyo, lakini pia Ali kwa nafasi yake kama msanii mkubwa na uwezo wa kushawishi wako wasanii ambao wanajua football kama yeye Ali mwenyewe. Wako wachezaji wengi, si lazima kutoka Tanzania tu, wengine wanatoka katika nchi za majirani, Kenya, Uganda, wako wacheza mpira pale wazuri tu. Sasa tutamuomba naye tuone anaweza akatuletea watu gani kuiboost hii mechi ili iwe na mvuto zaidi. Na kama alivyosema Samatta anaacha mambo mengi, ratiba za Europe, na mwakani inshallah wanaweza wakacheza Europa. Lazima wataanza pre-season mapema, lakini kukubali kuja kukaa hapa kutengeneza hii mechi na kushirikiana na mwenzie Ali ni jambo jema. Tunajivunia sana hawa watu, lazima tujivunie watu ambao wamefanikiwa na wanataka kurejesha kwa jamii. Hili jambo ni very important ndugu zangu. Ali jamaa amesema alikuwa anaenda kwa nani, Sofia?
Nani
Kwa Alikiba kule Mweza.
kule kuna mtu mmoja star alikuwa anaitwa Saidi Ulembo. Huyo mtu si mchezo, akitia kwenye kabati akificha kama wewe. Miguu yake kama mwiba. Mimi mdogo mdogo, mdogo mdogo, ila Ali mimi sijawahi kumuona hata siku moja akakasirika. Sio wewe unakasirika. Unamnunia nani maisha umekosea mwenyewe? Kiba sifa yake kubwa kwanza kucheka. Na Kiba anajua. Na ndio maana si wajuzi wenzetu tumekuja. Wewe muulize atakwambia mwenyewe Manara, meka alikuwa anaitwa ball dance. Tema mate kushoto nafukia kulia. Na sky nao. Ukiupenda tukupe ukalala nao ufanye mtu. Na ukimuona huyu bwana hata kama baba yako yeye anaishi Mwanza atazikwa tu. Manara unapomuona, ukimuona mtu anaitwa Idi Azani, ukimuona mtu anaitwa Ridhiwani Kikwete, Diamond, hao wote hao atazikwa tu. Tunakasirika kwenye sura tu, lakini mioyo yetu si inacheka time yote tu. Happy birthday. Kama Joseph Kusaga tu. Joseph Kusaga ukienda Dubai wewe kila sana kupiga happy birthday tu. Mbona tarehe bado anaambia mtu yote akifika hapa happy birthday. Sasa unamnunia nani maisha umekosea mwenyewe? Jipange. Sio padogo hapa.
Jamani. Naam.